Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, siku ya kimataifa ya elimu, tunabisha hodi nchini Uganda kuangalia fursa na changamoto za shule kufunguliwa rasmi baada ya kufungwa kutokana na janga la COVID-19. Na leo basi mashinani tunakwenda nchini Yemen kushuhudia jinsi ukarabati wa shule ulivyoleta matumaini mapya kwa wanafunzi. Karibu. Naam, ni Jumatatu ya tarehe 24 mwezi Januari mwaka 2022, siku ya elimu duniani, nami ni Assumpta Massoi ni kukaribisha tuwe sote katika habari za Umoja wa Mataifa. Na kama ilivyo ada, Jumatatu ni mada kwa kina, na leo tunamulika siku hiyo ya elimu ambapo Umoja wa Mataifa unahimiza uwepo wa majukwaa ya kuzungumzia mustakabali endelevu wa elimu bora na kwa usawa kwa kila mtu. Lakini kwanza basi tupate habari kwa ufupi zikisomwa naye Arnold Kayanda.
Habari kwa ufupi. Ikiwa leo ni siku ya elimu duniani, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema janga la COVID-19 na changamoto nyingine zinazokabili dunia hivi sasa zimedhihirisha umuhimu wa kurekebisha mfumo wa elimu ili uweze kukidhi mahitaji ya sasa.
Our world is changing at a dizzying pace with technological innovation, unprecedented changes in the world of work, the onset of the climate emergency, and the widespread loss of trust between people and institutions.
Katika ujumbe wake wa siku ya leo, katibu mkuu amesema dunia yetu inabadilika kwa kasi ya haraka mno. Ubunifu katika teknolojia, mabadiliko yasiyo ya kawaida kwenye dunia ya ajira, dharura ya mabadiliko ya tabia nchi na kuenea kwa ukosefu wa imani baina ya watu na taasisi.
Conventional education systems are struggling to deliver the knowledge, skills, and values needed to create a greener, healthier, and safer future for all.
Na zaidi ya yote, mifumo ya kawaida ya elimu ina haha kutoa elimu, stadi na maadili ambayo ni lazima kuijenga ili kuweko na mustakabali bora, salama na unaojali mazingira kwa wote.
Education is a preeminent public
Wakati huo huo, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto duniani UNICEF limesema kiwango cha hasara wanayopata watoto kielimu kutokana na kuvurugika kwa mfumo wa elimu kulikosababishwa na ugonjwa wa COVID-19 ni vigumu kurekebishika. Taarifa ya UNICEF inasema kuvurugika kwa mfumo wa utoaji elimu, iwe kwa shule kufungwa kabisa au mchanganyiko wa kusomea nyumbani na mtandaoni, kumeathiri zaidi ya watoto milioni 635 duniani kote. Na mkurugenzi mkuu wa shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO hii leo ametaja vipaumbele vitano kwa ulimwengu na kwa WHO. Mosi, kuunga mkono nchi duniani kufanya mabadiliko ya haraka kuelekea kukuza afya na ustawi na kuzuia magonjwa kwa kushughulikia vyanzo vyake. Pili, kuunga mkono mwelekeo mpya wa mifumo ya afya kuelekea huduma ya afya ya msingi kwa wote. Tatu, kuimarisha kwa haraka mifumo na zana za kujitayarisha dhidi ya majanga ya magonjwa. Nne, kutumia nguvu ya sayansi, uvumbuzi wa utafiti, takwimu na teknolojia ya kidijitali. Na tano, kuimarisha kwa haraka WHO kama mamlaka inayoongoza na inayoelekeza kuhusu afya ya ulimwengu. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Arnold Kayanda kwa kutuletea habari kwa ufupi. Na hapo baadaye ni mashinani na kuunganisha na mwanafunzi wa shule ya msingi nchini Yemen ambaye ukarabati wa shule yao umeibua upya ndoto zake za kusoma sayansi. Salia papo hapo.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na sasa basi ni wasaa wa mada yetu kwa kina. Na kama basi nilivyokudokeza hapo awali, tunamulika siku ya elimu duniani. Dunia leo inaadhimisha siku ya kimataifa ya elimu, na katika ujumbe wake wa siku hii, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, kama ulivyosikia katika habari kwa ufupi, amesema siku hii ni jukwaa la kuonesha mabadiliko muhimu zaidi ambayo yanapaswa kukuzwa ili kufikia haki ya msingi ya kila mtu ya kupata elimu na kujenga mustakabali endelevu zaidi, jumuishi na wa amani. Lakini kumbuka, kwa takribani miaka miwili sasa, janga la COVID-19 limeleta athari kwenye elimu, kwani shule zilifungwa. Na mada kwa kina ya leo basi tunaelekea nchini Uganda ambapo John Kibego anaangazia kufunguliwa kwa shule nchini humo. Je, zipi ni fursa na changamoto zilizoko baada ya shule kufunguliwa? Tuungane naye basi ambapo anaanzia shuleni huko mjini Hoima.
Naam, hao ni wanafunzi kwenye shule ya msingi ya Hoima Public iliyoko katikati mwa mji wa Hoima. Ni shule ya serikali na elimu ni ya bure kwa wote.
P6 class, we have started very well.
Tumeanza vyema katika darasa la sita. Idadi ya wanafunzi inaongezeka kila siku na tunawashukuru wazazi kwa kutupatia watoto, lakini yote kwa yote tunahitaji walimu zaidi kutusaidia.
To come in support.
Na huyu ni mwalimu Anet Kabasomi wa darasa la sita. Anaelezea changamoto ya idadi kubwa ya wanafunzi walijitokeza karibu miaka miwili baada ya shule kufungwa kama njia ya kudhibiti mlipuko wa COVID-19 ambayo haendani na miundombinu na hata idadi ya walimu walioko.
And these ones belong to
Lakini wanafunzi wanajivunia kurejea shuleni na kuanza kusomeshwa katika mazingira yoyote yale, kama anavyoeleza msichana Madrin Atugonza wa darasa la saba.
At home we have TV. When you are seeing TV and reading, don't get things well in your head.
Nyumbani kuna TV, lakini kusoma kwenye TV mafunzo hayaingii kichwani, hata ukisoma vitabu. Kwa hiyo rais alipoamua kufungua shule nilifurahi sana.
When the president decided to open the school, I was happy.
Na kukumbuka jinsi alivyokuwa akijaribu njia mbalimbali kuhakikisha anaendelea kusoma akiwa nyumbani.
In the COVID-19 lockdown, we went in the village sometime, but I was not comfortable because we were not learning.
Wakati wa COVID-19 tulikwenda kuishi vijijini, lakini sikuwa na raha kwani hatukuwa tunasoma. Watoto wengine walikuwa wakisoma kwenye mtandao wa intaneti, lakini sisi wazazi wetu hawakuwa na pesa.
Other children used to study on internet, but us, our parents didn't have money.
Tulikuwa tu tukisoma vitabu, lakini masomo ya nyumbani hayaendi vyema.
We used to study books. Not comfortable at home.
Mmiminiko wa wanafunzi usiotarajiwa katika shule za serikali umeathiri kazi ya ualimu. Bwana Jackson Irumba naye ni mwalimu hapa.
The challenges since we opened on
Changamoto kubwa tangu tuanze kufundisha Jumatatu mpaka leo ni idadi kubwa ya wanafunzi.
when you look at the seventh class, previously we had 134 children who sat for PLE, but now the number has increased to almost 200.
Ukiangalia katika darasa la saba, mwaka jana tulikuwa na wanafunzi 135 waliofanya mtihani wa PLE, lakini sasa ni takriban watoto 200.
Na kufafanua kuhusu changamoto hiyo akisema,
When you look at
Unapoangalia ufuatiliaji darasani, wanafunzi wamesongamana na pia kupita kati yao ni vigumu. Inamaanisha kwamba mwalimu kushughulikia mahitaji ya mtoto binafsi ni vigumu.
individual difference is not catered for.
Harriet Karungi Basemera ni mwalimu mkuu wa shule hii, anaomba msaada ili waweze kushughulikia idadi kubwa ya wanafunzi wanaojitokeza.
And we are still registering because this is public and UPE, so we cannot send them away.
Tunaendelea kusajili watoto kwani hii ni shule ya serikali na ya elimu ya bure. Kwa hiyo hatuwezi kuwafukuza.
We request the Education Department to fill the gaps because as public, the numbers are very big.
Tunaomba serikali kuziba mapengo ya walimu yaliyoko kwani idadi yao ni kubwa mno. Mwalimu anataini vitabu zaidi ya 200.
Teacher is marking over 200 books.
Tunaomba wakubwa wetu wafikirie kutupatia mahema kwani madarasa hayatoshi.
So we request that our bosses to think about giving us tents.
Nimezungumza na Johnson Kusima Baingana, mkuu wa elimu katika jiji la Hoima, na hivi ndivyo alivyosema.
We are having an influx of children moving from private schools to our UPE schools because parents cannot afford now, given the challenges they have gone through for the last 2 years.
Tumeshuhudia mmiminiko wa wanafunzi kutoka shule za kibinafsi hadi kwenye shule zetu za elimu ya bure, kwani sasa wazazi hawawezi. Hii ni kutokana na changamoto walizopitia katika miaka miwili ya COVID-19. Wanaona kwamba hawawezi tena kugharamia karo za shule na mahitaji mengine.
They feel that they cannot manage the tuition fees and other expenses.
Anawaomba wadau wote kutekeleza wajibu wao kila mmoja ili elimu iendelee vyema.
And appeal to the parents and all other stakeholders to play their roles so that teaching and learning can be better in our institutions.
Natoa wito kwa wazazi na wadau wengine kutekeleza majukumu yao kuhakikisha kwamba elimu inaendelea vyema katika shule zetu.
Schools like Hoima Public, schools like St.
Shule kama Hoima Public, St Benedict na Duhaga Boys, na washauri kuitikia hali hii kwa kujenga mahema ya muda ili waendelee kusomesha watoto.
Bernadette, schools like Duhaga Boys, these ones can be advised to get to buy temporary sheds so that they can help to teach these learners.
Wengi wa wanafunzi walijitokeza kuanza ni wale kutoka shule za kipekee, lakini bado kuna wanafunzi wengi waliokuwa katika shule za serikali ambao hawajasajiliwa.
We want to appeal to our parents who have not taken back their children to do so not later than this week, because you have stayed with these children for over a year.
Natoa wito kwa wazazi ambao hawajaleta watoto wao shuleni kufanya hivyo upesi na ikiwezekana kabla ya mwisho wa wiki hii, kwani mmeishi nao hawa kwa zaidi ya mwaka mmoja na hivi ni muhimu warudi shuleni.
Send your children back to school,
Miongoni mwa sababu za wanafunzi wengi kusajiliwa katika shule za serikali ni hatua ya shule nyingi za kipekee kupandisha ada za shule zikisema gharama ya maisha imepanda sana.
or you do not increase tuition fees.
Because the parents themselves have been in lockdown.
Msipandishe karo za shule kwa sababu wazazi pia wamekuwa wakipitia mazingira magumu ya COVID-19.
Also, for the last 2 years, some of these parents have not been working.
Pia kwa miaka 2 iliyopita wazazi hawajawa na kazi na wamekuwa majumbani.
They have also been at home.
Kama vile haujawa ukiingiza pesa, ni hivyo hivyo kwa wazazi.
So, like you have not been earning for the last 2 years, so are the parents.
Kuhusu hatima ya wasichana waliopata mimba wakiwa likizoni, Bwana Baingana anasema
The Ministry of Education is very clear about this. These students should be allowed back in school as long as they have not gone past 3 months of the pregnancy.
Wizara ya Elimu imekuwa bayana kuhusu hili kwamba ni lazima watoto hawa wakubaliwe kurejea shuleni endapo tu mimba haijavuka miezi 3.
And if these mothers are breastfeeding, they should breastfeed for at least a minimum of 6 months to come back to study.
Ikiwa wananyonyesha, mtoto anyonyeshwe hadi umri wa miezi 6 na baadaye mamake arudi shuleni.
kufunguliwa kwa shule kumekuwa ufunguo muhimu kwa karibu sekta zote nchini. Wasafirishaji, wachuuzi na wakulima miongoni mwa wengine wana uhakika sasa kuwa soko lipo.
There is a certain group where I saw R is not equal to R.
Shukran sana John Kibego kwa mada hiyo kwa kina, na hongera sana Uganda kwa kurejesha watoto shuleni. Na sasa ni mashinani ambapo mtoto Fatima Mohamed bin Mohamed Al Obali mwenye umri wa miaka 12 na mwanafunzi wa shule ya Al Zaidi nchini Yemen anasimulia jinsi shule yao ilivyokuwa kabla na baada ya ukarabati na ndoto zake za baadaye.
يعني كانت قابل المدرسة يعني مهدمة، وبعدها كانوا يدخلوا الأمطار والكلاب يعني مش كانت مريحة كمان.
Zamani shule yetu ilikuwa imeharibiwa. Mvua ilikuwa ni yetu na jua letu, na mbwa walikuwa wengi. Sasa imependeza kwa kuwa ina mapangaboi. Tunaweza kuandika na kujifunza kwa raha.
أما دحين صارت مريحة، يعني برود مراوح، نعرف نكتب، نجلس يعني في راحة، نعرف يعني نذاكر.
Awali shule haikuwa na paa, ilijengwa kwa matofali bila paa. Wakati wa masomo upepo mkali ulitusumbua. Hatukuelewa masomo kama sasa.
يعني كانت بلا سقف، بعدين لما كانوا قديمة كانوا بينا بلا سقف، يعني مش مريجين، يعني بالسبورة لازم أفهم
Shule sasa ni tofauti kwa sababu ina maua na madarasa ni mapya. Zamani tulisomewa kwenye ubao kutumia chaki, lakini sasa tuna ubao mweupe wa kuandikia kwa kalamu. Tunafahamu jinsi ya kuutumia.
يعني أيوة، يعني نفهم الدارس الأستاذ لما يشرح وتأثير كمان.
Nataka kujifunza kuhusu dini na sayansi. Tunaelewa masomo yanayofundishwa na mwalimu kwa sababu hakuna tena upepo unaotusumbua darasani kama ilivyokuwa zamani.
لما كانت المدرسة يعني مهددة كانت نستوعب الدرس، أما هلا نستوعب الدرس.
Hongera sana mtoto Fatima na kila laheri kwenye ndoto zako, na shukran zaidi UNICEF kwa ukarabati wa shule hiyo. Basi kufikia hapo naweka nukta, zaidi sina hadi tukutane kesho, lakini tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na kwenye Twitter rambaza @habarizaUN. Kwa niaba ya wote walifanikisha Habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kuaga kutoka Umoja wa Mataifa.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.